Bwana, historia ndefu sana.
Eh.
Kwa hiyo twende kwa Disemba leo.
Huyu mwanao.
Huyu twende kwanza. Story ndefu sana.
Ehe, bwana wewe, ilikuwa kwaje huyu mdogo mpaka mkawa mmetelekezana?
Story ndefu sana rafiki yangu.
Eh.
Huyu mama yake kipindi yuko na ujauzito.
Mhm.
Basi pale basi badala ya kumwambia kwamba twende kwanza hospitalini, akazungumza tutakwenda wiki ijayo, wiki ijayo. Kumbe wiki ijayo yule basi huyu akanitelekeza akalala mitini.
Nani?
Huyu mama yake huyu. Nilipokuja kusikia kwamba mke yule amejifungua, sasa na mimi miaka mingi huyu sijaonana naye.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya kuja kuonana naye leo ndo nimefurahi. Damu yangu ndio hii kutukutanisha Mwenyezi Mungu.
Sasa mara ya mwisho kuona naye wewe huyu mtoto mpaka ukamjua sasa hivi kama ni wa kwako ilikuwa lini? Mwaka gani?
Mara ya mwisho yeye ni mimi sijawahi kuonana naye, ndio leo Mwenyezi Mungu amelinganisha. Mimi ni mama yake nilimwacha na ujauzito wa mwezi mmoja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu mimi leo kuonana naye damu hiyo, huyu mbona kama mwanangu?
Ah, sikiliza sasa, ujue kuna jambo ambalo kidogo bado sijalielewa elewa hapa sehemu hii, unaona?
Ndio kumstuka kama. Twende.
Sababu wewe umesema kwamba mama yake ulishamwacha na ujauzito, unaona?
Ya mwezi mmoja.
Ehe, mwezi mmoja.
Ndio.
Sasa mpaka amezaliwa, maana yake uko naye wewe.
Ndio.
Ehe, sasa mpaka amefikia hatua hii, wewe umemjua vipi kama ni bado ni mwanao yule yule ndio huyu au hebu sehemu hiyo ujue bado unaniweka kigugumizi sana, bado sijakuelewa sehemu hiyo. Ilikuwaje wewe mpaka ukamjua sasa hivi kama ni mwanao?
Yaani kwamba wanapozungumza hata wazee wa zamani, kilicho chako ukikutana nacho tu unakijua kwamba moyo ulistuka. Na hata mwenyewe nilivyomsimamisha mwanangu ukaona alistuka.
Mama yake unamjua jina lake?
Mama yake Habiba, mama yake Habiba.
Alikuwa anaitwa nani? Au anaitwa nani? Habiba. Binti nani?
Binti Musa.
Eti dogo, mamako jina lake nani? Habiba binti nani? Binti Musa. Ah, alhamdulillah, kushukuru.
Ndio.
Sasa pamoja ni hivi ndio hivi vilivyotokea sasa hivi, unaona, lakini niamini sasa hivi kwamba bado tupo na mchakato wetu ule pale wa kwenda kuiba bata kule ambapo tulikokuwa tumetokea, manake imekuwa dharura.
Ndio. Ndio, baada ya kukutana na mwanangu.
Ehe, sasa je, dili ile bado lipo vile vile au itakuwaje wewe baada ya kukutana na mwanao?
Swala lile la kuiba bata liache vile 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 vile. Tutalifuatilia.
Sasa sikiliza hapo hapo kwamba sisi tumetoka kule na dili la kwenda kuiba bata kule kwa sister kule, unaona.
Ndio.
Sasa hii imekuwa kama dharura.
Ili
Sasa tulifunike hili pamoja, tayari mimi tayari ushahidi nishaupata kama ni mwanao.
ndio.
Sasa hivi tuliache hilo kwanza, twende kwanza kule tufuate dili, na huyu si unakujua kwake.
Kwa sister kule. Huyu nyumbani anakujua na baadaye nitamwelekeza aje nyumbani aje kupaona.
Ehe, ni sawa utamuelekeza, lakini sisi kwamba tutamfuata huyo misi rafiki yangu huyo.
Ndio tutamfuata.
Ehe, kielezo kamili maana yake kwamba tutakipata baadaye kwanza, lakini kwanza tukatekeleza hoja zetu kwanza.
Baadaye. Hoja zetu za juzi zile.
Ehe, kwa sababu ile nayo changamoto, unajua changamoto kubwa.
Changamoto bwana. Nzito.
Mimi sela yule namfikiria yule atakuja kututoa manundu yule, atakuja kututoa manundu yule jamangu.
Mapanga yale kung fu pale zipo. Ndio.
Sasa dogo, ehe, mimi ni babako mdogo, unaona, huyu ni rafiki yangu, umeelewa? Ehe, kwa hiyo usijiogope, sisi tutakukuta kwenu huko, umeelewa?
Tutakuja kukuchukua.
Tutakukuta kwako, tutakupataje wewe? Basi tutajua sisi, umeelewa? Wewe amini tu kwamba sasa hivi ni baba yako, bado umeshaonana naye na yupo hai.
Usijiogope, ongea kwamba ndio nitakuja.
Kama alikuficha basi tayari Mungu ameshakutanisha, unaona? Ehe, wewe nenda nyumbani, alafu na sisi tunaendelea kwanza na baada zetu, baadaye tutakufuata.
Tutakufuata.
Umeelewa?
Usicheze mbali na nyumbani.
Lakini usiende kumweleza mama. Unasikia?
Nimekutana na baba.
Usiende kumweleza mama, yeye atushtukia tu nakuja huko.
Umeelewa?
Umeelewa? Sasa. Mwanangu hapa naona yameisha.
Hapa yanayofanya mpango tuendelee
tufuate ambayo yanayoendelea. Wale baba baba mimi kwanza uwai.
Wote wale.
Komboe kule.
Hata tukakuta watoto na wazoa na watoto hao.
Watoto wapi?
Ndio tutaenda kulea nyumbani.
Baba, sasa unaenda kufunga, unaenda kuuza vile tupigwe mbwa hivyo.
Wewe.
Dada yule noma. Wewe achana nao watoto sasa tunachukua wakubwa ambao wakuuzika tuuze. Alafu tukalipe deni kule. Unaona? Alafu tukae sawa.
Basi tukazoa. Haina shida.
Baba wangapi?
Watatu.
Baba wangapi?
Watatu.
Watatu baba yule tunamrudishia deni lake.
Tukazoa.
Kuna yule aliyenipenda sio kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali.
Shani.
Nashangaa miaka miwili mbeba mama yangu. Wanakutafuta sana wewe.
Pateni, umeua rafiki yangu?
Hapana.
Ila
sijaua.
Sasa kama hujaua nani kaua?
Mimi sijui.
Unijua sikutafuta ni yeye aliyekuja kwa kanipenda wa kwanza mimi.
Pateni. Kwa nini rafiki yangu umeua?
Hapana.
Hapana, kwa nini sasa?
Sijaua.
Sasa kama hujaua aliyoua ni nani? Sasa kuanzia sasa rafiki yangu mimi na wewe na mimi basi.
Hapana, hapana.
Mimi natoka zangu nakuacha.
Sijaua.
Mimi natoka zangu naacha.